Usajili wanaofanya, mi nafikiri yaani kwa jinsi ilivyo hata kwa msimu ujao nafikiri ni timu ambayo inaweza ikawa imeingia kwenye akili zenu, ni kwamba nyie wapi muimprove zaidi.
Sisi tena
Kwani nyie mtu nataka kuimprove au
huyu ashindane na Simba kaka. Sisi tunashindana na Mamelodi saa hizi huko kaka. Leo tumwanze na
anasema kwamba kwenye issue ya kuimprove, unajua kwa mfano mmeshuti alama ambazo katika timu 16 hakuna ambaye aliwahi kushuti zile alama.
Pointi 80 kaka. Kwa hiyo sasa yani sisi
Na msimu uliopita mlishinda mechi 5, msimu huu mmeshinda mechi.
tupo kama kwa mwakani mwezi 27. Yaani sisi tupo kama Man City kaka. Wewe ukitaka kuchukua ubingwa, tafuta kwanza, yaani ujue hii ni simple mathematics. Ukitaka kuchukua ubingwa.
Unajua kwenye radio unajua mimi niliwaambiaje? Niliwaambia kwamba Yanga ni kama tayari wameshaweka ile benchmark ya idadi ya mechi za kushinda. Yaani kianzio lazima ziwe mechi 25.
25.
Hicho ndo kianzio. Baada ya hapo ndo utaamua wewe upige 26, 27, 28, kwa sababu msimu uliopita walipiga mechi 25. Kabla mjashinda mechi yenu ile nyingine mlikuwa mmepiga mechi tena 25. Kwa hiyo nikasema mmeona kabla ya Tanzania Prison mlikuwa pia mmepiga mechi 25. Kwa mmeona wamerudia pale pale na wamekuwa mabingwa tena kwa kushinda mechi zile zile tena 25. Kwa maana yake wakipata sare dhidi ya Tanzania Prison inakuwa ndo kama msimu uliopita, twin kabisa. Wakishinda maana yake wameenda hatua moja juu.
Kwenda
Kwa benchmark ni 25 games. Kwa hiyo yoyote anataka kutoa ubingwa ni next season, benchmark kwanza ni 25 games.
25 games.
Shinda unaangalia mechi kufuata.
Yaani hicho kitu ukawaambia watu kabisa. Sio mtu unadanganya watu, nitachukua ubingwa. Timu yako mechi 25 haiwezi kushinda. Unachukua ubingwa gani? Sisi target msimu ujao pointi 28 kaka. Point unaweka pale target, tumechukua pointi 80, si ndio mwaka huu? Mwakani tuchukue ubingwa na pointi 85 au pointi 80 ngapi? 84, 83. Tupoteze mechi mbili labda unasema. Yaani hiyo ni target ambayo inabidi uziwekee nguvu kuzifikia.
Yeah.
Sasa mtu anakaa anawaza ubingwa unaishia pointi 60. Wewe waza Confederation, ucheze Confederation huko wapi huko? Wewe sasa ubingwa pointi ngapi?
Ila humble opinion yangu, nafikiri kwenye kikosi chenu sema ni ngumu ujue. Nilikuwa namwambia Ahmed Abdalla, nilikuwa namwambia kwamba kupata a defensive midfielder, natural defensive midfielder ni kazi rahisi, lakini kupata a defensive midfielder ambaye ni a playmaker tena, maana ili ya Aucho hiyo kila la heri, not easy. Na ndo nafikiri ni eneo ambalo hii mimi naamini, sijui kama Gamondi na nani wote wamediscuss, lakini naamini ni eneo ambalo ni non negotiable, yani mchezaji wa kusema huyu sasa tunamhitaji, kwa sababu Aucho hawezi kucheza milele. Kumpata tu ni mkata umeme tu hivi utawapata kibao, lakini je, anaweza akapasi, anaweza akaiunganisha timu ulinzi na kiungo? Sababu unajua mashabiki wengi hujua Yanga wanamwangalia Pacome, Azizi, sijui Max, sijui nini, wale wote ili wacheze vizuri ni yule Aucho, pasi zake, ground pass, ting ting, na kupata na ile ya mchezaji saizi barani Afrika, yani mpaka saizi mimi namwangalia pengine labda mchezaji mmoja ya Jabran, na kupata wachezaji sasa ndio shughuli inayokuja kwao, ni value yake kubwa kubwa mno. Two players, nyinyi kuna wachezaji wenu wawili ndugu yangu. Mashabiki fulani wa Yanga walikuwa wananiambia, mwanangu, sasa ujue unatoa sana kodi zetu, ungekuwa tu unanyamaza. Ila amini kuna wachezaji wawili wa Yanga, Diarra pamoja na Aucho. Stop wale wawili kucheza vizuri, unaweza kidogo kaa na waueni, na kustop wale sasa ndio shughuli nzito sasa. Na ndio maana naamini sasa hivi sokoni, fanya mnavyoweza kufanya kumpata mtu ambaye atamfanya Aucho kwamba sasa kuna mechi inabidi pia anapumzika, kuna mechi au anacheza mtu mwingine ambaye mwenye the same quality na ile, it's so difficult. So kupata tu defensive midfielder unampata kokote tu, ila sasa acombine vyote, anaweza kuzuia na anaweza akaigundisha timu kwa pamoja.
Sasa mimi nikwambie kitu hiyo cha ukweli kabisa. Kitu kimoja ambacho watu wengi sana wanashindwa kuki acknowledge yani public, tena kwa nguvu kabisa, ni uwezo wa engineer kujua mpira.
Yeah.
Unajua, yes, watu wengi public engineer wanamuona kama ni mtu mwenye hekima, busara na akili, lakini haujawahi kufanyika football analysis, watu wakaona ana IQ yule jamaa kwenye football. Duniani kote tunakubaliana, watu wanaweza wakafanya transfer na transfer ikafeli. Even Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. Yeah, it happened.
Kweli, eh.
Yani Perez ashafanyaga deal zikafeli Madrid. Man City yenyewe yule Pep Guardiola mtaalamu anaweza akachungulia mtu na akaja pale akashindwa kudeliver. Wewe kipindi injinia anamfuata Djigui Diarra Stade Malien huko Mali kaka. Sio kama Diarra alikuwa acheze, Diarra anafuatwa na injinia ameshacheza CHAN baba. Unaelewa? Kacheza CHAN, mashindano ambayo watu wengi Afrika wanayaunderrate CHAN. Mashindano ya wachezaji wa ndani. Unaelewa? Watu wengi wanayaunderrate. Lakini ya mashindano ndio injinia alikwenda akayafanyia tathmini, akatoka nayo pale, akaondoka na Diarra. Umeelewa? Sasa hiyo ni mtu ambaye unajua ana IQ kwa. Na mimi nitakupa siri moja. Diarra alipokuja Tanzania mara ya kwanza, Diarra huyu Djigui Diarra huyu. Hii nakupa kodi leo kaka. Kuna mtu mmoja alitumwa akampokee Diarra airport. Diarra anakuja uwanjani. Huyo mtu alitumwa akampokee Diarra, afika uwanjani akamfuata engineer. E bana, huyu ndio kipa umeenda kuleta. E bana, hapa huyu hawezi kuwa kipa wa Yanga. Umeelewa?
Yeah.
Yaani watu walijaji kwa siku kiungo chake na nini wakaona. Sasa angalia hiyo gas kwenye dunia ambayo watu wengi wanaamini goalkeeper futi 7 na nguu 10 sijui uwe na mwili mkubwa na nini.
Huko.
Engineer alienda kuangalia timu yangu nataka ichezaje from the goalkeeping hapo. Timu yangu wewe timu yako nataka ichezeje, una goalkeeper ambaye hawezi kucheza na mguu, ni mzuri kwenye goalkeeper, alafu nataka timu yako icheze, haiwezi kacheza.
Dash. Haiwezi, haiwezi.
Nakupa issue nyingine, wachezaji hao kwa mfano of course Azizi ambaye alionekana alikuja na ASEC hapo, lakini muangalie mchezaji kama Max.
Yeah.
Max ipo Kongo hapo, na hii ndio safari yake ya kwanza kutoka Kongo amekuja ya Tanzania. Nobody alikuwa na hata na attention. Wewe Max yuko pale na Mazembe wako pale pale, hawakuwahi kuwa na interest ya Max. Imagine. Sasa kama mtu ambaye anajua mpira akajua timu yangu inavyocheza na akaweza kuspot. Hiyo mimi nitakwambia kwa miaka mimi nilokaa na engineer, hiyo ndo quality ambayo yuko nayo viongozi wengine hawana. Unajua, unaweza kuwa na rais wa timu kwenye level ya kufanya maamuzi, alafu akawa hajui football, anategemea watu wa chini kwenye kumwambia maamuzi ya football. Unajua tofauti ilipo eh? Inaweza kama unafanya decision, ndo top decision maker wa club, lakini haujui aina gani decision uzifanye.
Fanya.
Unaona vizuri? Kwa hiyo inabidi uombe maoni kwa watu, lakini ukiwa unafanya decision na wewe unajua unachokifanya in terms of football kwamba hichi kitu kiko hivi, hichi kitu kiko hivi, decision yako kwamba hata kama unafeli ni 20% kwenye 80 unazofanikiwa.
Unajua. Yeah.
Sasa katika kwa mimi nakwambia ni quality ambayo engineer amewazidi watu wengi ni hiyo knowledge ya football ambayo watu wengi wao mention. Watu wengi wakiwaambia engineer, muelezee engineer, watakwambia ni kiongozi smart, ana uongozi mzuri, sijui yuko hivi, lakini one of the quality ambayo jamaa yuko nayo babu ni kwenye kufanya analysis ya football. Mimi nakwambia George, utaona documentary ya mwaka huu ikija kutoka beginning of the season, tulikuwa tunaanza msimu mwaka huu, tulikuwa tunaanza msimu, mimi engineer aliniita ofisini, tumekaa. Mimi si mchambuzi, mimi kutoka Azam, mchambuzi, watu wa mchambuzi wanajua sana mpira, unaelewa? Engineer aliniita alafu tumekaa, akafanya anafanya George, ni kweli nakwambia, na ushahidi tutakuonyesha kwenye documentary. Akawa anafanya analysis ya timu zote, anafanya analysis ya Simba, anafanya analysis ya Azam, anafanya analysis ya KMC, timu zote babu, usajili walioingiza, strength. Mimi nakumbuka aliniambia sana, kwambia kuhusu Simba, aliniambia kama kuna saini Simba wameifanya ambayo inaweza kuwalipa ni yule Aubin Kramo.
Yeah.
Mungu jalia jamaa ndo akawa wa kwanza kupata pancha, sisi tukasema alhamdulillah, tukamshukuru Mungu. Yaani katika analysis ambayo aliifanya, wamesajili hapa na hapa, hapa atakuwa pana strength hii, na yupo open hapa, watakuwa na strength hapa, atakuwa ni weakness yao hapa, itakuwa hivi hapa. Wewe George umekaa kwenye mpira, nitajie kiongozi ambaye akadedicate muda wake Yaani kufanya tathmini ya timu na akakiri hawa jamaa atakuwa na strength hapa. Mimi nakwambia day one aliniambia hawa Azam wamesajili vizuri. Day one msimu hata hujaanza, hata Azam amecheza mechi moja. Naambia hawa wamesajili vizuri. Akanitajia, umeona huyu yupo hivi, huyu atawasaidia hapa, huyu ataingia hapa, ataingia hapa. Kutoka mwanzo wa msimu, yani hata mechi moja bado. Hicho kitu watu wengi hujue hawajawahi kumwangalia engineer kwa jicho hilo. Watu wakimchambua engineer wanamchambua kwenye level ya utawala, administration, lakini kwenye level ya football babu, huyu jamaa ni level ya juu mno. Mimi nakwambia kwa Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi miaka hii miwili, ni level ya juu mno kwenye kujua mpira, kuchambua mpira, akajua iko hivi, iko hivi, huyu atafanya hivi, atafanya hivi. Ndio maana nimedeclare mchezaji unaweza ukasa even Florentino Perez anaweza akasajili mchezaji akafeli, even Pep Guardiola ashachukua wachezaji pale Man City sijui wapi akawasajili wakaja wakafeli, lakini anakuonyesha kwamba project yangu nakwenda nayo iko hapa, iko hapa, inakwendaje.
Yeah. Ali, kwa mfano engineer ni wachezaji manake kuna kuwa na watu ambao wako dedicated ndani ya Yanga ambao wako nchi zingine wanamwambia kuna wachezaji, au tu mna connection na agency tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinamiliki wachezaji wazuri.
Kwanza engineer babu sio usajili wa kutumiwa clip. Hii nikwambie, sio kiongozi wa kutumiwa clip. Engineer akifanya research yake, anafanya research yake, mchezaji labda yuko Burkina Faso, yule jamaa anaweza akapotea Dar es Salaam siku 3 au siku 4, siku 5, ukasikia yuko Burkina Faso, nobody anajua. Akaenda akadedicate mechi zake hizi mbili, akamwangalia mechi, jamaa anacheza home, mechi anacheza away, akakusanya opinion za pale from kuanzia mashabiki, kuanzia wachambuzi, kuanzia waandishi, unaelewa sijui.
Ndio.
Kwa hiyo akitoka pale anakwambia bwana, hapa hamna mchezaji huyu, ni hype tu ya muda mfupi. Kwa hiyo ni jamaa kwenye level yake ya football, uelewa wa mpira ni top. Mimi nimefanya kazi na
Ndio nasema yani taarifa anaipata ni kwa nani yani exact?
sasa taarifa napata kwa nani nikwambia hapa itakuwa shida, wataiba.
Sitaki yani utaje labda majina au nini. Yani nasema tu labda kuna kuwa na agency za watu bwana, kuna mchezaji huku, au labda kuna waandishi sehemu wanamwambia, au labda nyinyi mna maskauti wenu.
Hiyo siwezi kukwambia kaka, kwa sababu nikikwambia hiyo ndio channel inafungua ya watu kupata vitu.
Watu wanavyofanya.
Lakini mimi nataka nikueleze yani namna ambavyo jamaa anajua mpira. Yani anajua mpira, yani anajua mpira kwamba hapa tunakwenda hivi, tunafanya hivi, fanya ataingia hivi. Anajua mpira katika level hiyo ya kuchambua mpira. Anaujua kweli, sio utani.
Kwa maana yake saizi nyinyi mshaanza yani mchakato ya usajili.
Sisi sasa nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawakijui. Sisi huwa tunafanya quarter report, hatufanyi annual report ya timu. Huwa tunafanya quarter report. Quarter report mnaanza labda mnagawa msimu kwa kota tatu nne, kwa kota tatu. Miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu, miezi mitatu. Kwa maana yake unapata ripoti ya kota ya kwanza, kota ya pili. Unajua kuna mchezaji anaweza akawa anacheza vibaya kwenye kota, umeangalia mechi 5 za mwisho, lakini mechi 25 ndio best performer.
Yeah.
Ukiwa hujui mpira utamkata huyu mchezaji kwa sababu ya mechi 5.
Yeah. Tano za mwisho.
Unaona vizuri? Kumbe huyu mtu amekupa robo tatu sijui ya kota msimu mzima kwenye 100%. Unaelewa sio? Au ukamchukua mchezaji ameanza akaja akaflop, kocha akasema hafai, na nyinyi uongozi mkaona a, lakini ulikuwa unafanya analysis yako kwa kota, ni rahisi kujua timu grafu yake inavyokwenda. Yaani unakuwa unajua kwa mfano Ambangile ameanza hapa, kama alikuwa anakimbia kilomita 10 uwanjani, kwa nini ameshuka mpaka 6? Kwa hiyo unaangalia grafu yake. Kuna wachezaji grafu yao inakuwa hivi, kuna wengine na hii ina drop tu. Sasa ukiwa ufuatilii, mtu anaanza akiwa na grafu yake inasoma 10.1. Baada ya hapo anaanza ku drop. Msimu unaisha ana 6.1.
Yeah.
Unagundua kumbe grafu yake kwa mchezaji inashuka. Kwa hiyo kwenye hiyo analysis anaifanya anaigawa.
Okay.
Ila bado nikwambie babu, Msimu huu unaokuja huu. La, la. Mimi Yanga ya msimu huu nilikuwa naiogopa. Ila ya msimu ujao mimi mwenyewe ningekuwa ndo mtu timu pinzani singetaka kucheza nayo.
Watakwambia bora watisha sana. Watakwambia unawatisha sana.
Hatari baba.